Mashosti zangu mashabiki, kitu kingine nataka niambie baadhi ya wale watu ambao wakiona wenzao wako kwenye ndoa wanang'aa, wanatoa macho. Ndugu zangu, niwaambie kitu, baadhi ya wanawake ambao mnatinga waume za watu, kazi yenu nyinyi wakina tingatinga, utafaidika kulalwa bure for mahala, utalalwa bure, utachezewa bure for nothing, sababu ya kutamani venye vitu au vifahamu. Ndugu zangu, ndoa zina siri nyingi, na siri ya mtungi kaulize kata, Waswahili wanakwambia. Kuna ndoa mwanamke anaishi kwenye ndoa yake, nguo nzuri anajinunulia, mafuta mazuri anajinunulia, wigi nzuri anajinunulia, yani lotion, everything she buy their self, not their husband. And then nye wanawake wa nje mkishaona mwanamke anang'aa yuko kwenye ndoa, unasema cha kunipa mume wake, utalalwa bure ndugu yangu. Kuweni sana makini. Watu wanajenga ndoa zao kwa siri kubwa sana. Watu wanahifadhi siri za waume zao. Watu ambayo wanayejielewa wanaficha siri za waume zao, na ndiye maana anaamua kujipodoa, kukaa vizuri, mazingira mazuri, mme wake asifiwe. Ndugu zangu, labda hana hata uwezo wa kumpodoa, labda mshahara wake ni mdogo, ila mke anamfichia aibu. Wewe unatoka from nowhere, unatamani ndoa ya mwenzio, utalia na utapigwa mimba and then utelekezwe. Afu kaime wa fulani kanipa mimba and then kaniacha. Aihu, tamaa. Punguzeni tamaa, baadhi ya kina mama. Mume wa mtu ni wa mtu, ndugu zangu, siri yajua mwenyewe. Achia mwenyewe mwenye mume wake ndiye anajua siri ya ndani kwake. Mpo nyonyo mashosti zangu? Kwa hiyo acheni tamaa. Baadhi ya wanawake wanajipodoa wenyewe kwenye ndoa zao, wanajitengeneza. Baadhi ya kina mama wanaficha siri ya ndoa zao sababu wanajielewa. Hawezi wakakurupuka kuacha ndoa zao